Wa Uganda the Cranes.
Wa Uganda the Cranes.
Baada ya kichapo akasema amepata kipimo kizuri kwa sababu Stars wanacheza kwa mtindo wa timu za Kiarabu zinavyocheza, na yeye anaamini inamtengenezea ramani nzuri kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Algeria ambao wao ndio watacheza mchezo wa ufunguzi huo.
Yeah, of course, yeah, ukiangalia Uganda namna ambavyo wamecheza, wacheza vizuri, wamemiliki mpira vizuri, pasi zao zinafika kwenye maeneo husika. Changamoto tu ndogo ambayo nimeona kwa Uganda ni ubunifu kwenye eneo la utengenezaji wa nafasi. Kwenye eneo la matumizi ya nafasi siwezi kuwahukumu moja kwa moja kwa sababu hawakupata nafasi ya kupata clear cut chances ambazo zilikuwa zinawapa labda uhuru wa washambuliaji wao kumface golikipa moja kwa moja. Nyingi ni zile ambazo ni nusu nafasi, lakini kwa namna ambavyo timu ilikuwa inafanya build up ya mashambulizi, ulikuwa unaona ni timu iko comfortable sana kwenye kupiga pasi, wachezaji wanaenjoy wakiwa na mpira. Pengine pia ile imechagizwa na namna ambavyo Stars wamecheza, kwa sababu sometimes ukiwa hapo kwenye pressure, maanake unaweza ukaperform aina fulani ya mpira ya aina fulani ya mchezo ambao haukuwahi kucheza mwanzoni, lakini unaucheza kwa sababu haupati ile pressure ya moja kwa moja. Sasa jana tumeiona Uganda ikimiliki mpira vizuri, pasi zao nyingi zilikuwa zinafika, wanapokonya mipira vizuri kirahisi zaidi, lakini ni kitu ambacho nimewahi kukiona sana kwa Uganda, ile timu yao ya under 20 wakifanya kitu kama hicho. Jana tumeiona wakicheza senior team dhidi ya Taifa Stars, lakini pia Stars walikuwa hawapi pressure kubwa sana kwenye kuwapokonya mipira kwa nguvu, kwa maana ile speed ya Stars kwenye matukio ya kuwin mipira yani wao speed yao ilikuwa ndogo kiasi kwamba ile iliwanufaisha sana Uganda. Lakini the way ambavyo wamecheza, as a coach unapata ABC ya nini unaweza kwenda kukifanya kwenye mchezo unaofuata. Maanake kwenye eneo lake la kiungo mshambuliaji kwenda kwa washambuliaji tayari ni starting point ya mwalimu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Algeria, kwamba leo dhidi ya Tanzania nimeshindwa kutengeneza nafasi za wazi, kwa nini nifanye ili kwenye mchezo unaofuata niweze kutengeneza zaidi nafasi nyingi za wazi, pale tayari anapata pa kuanzia. Kwa hiyo inampa mwalimu room ya kuendelea kufanya maboresho zaidi kuelekea kwenye mchezo unaofuata.